عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Katika sura At-Tariq ambayo tunaendelea nayo katika darsa ya tafsiri ya Qur'an al-Karim, imebaki sehemu ya mwisho yenye aya kuanzia nambari 11 mpaka aya ya mwisho nambari 17. Kama kawaida tutazipitia aya hizi kwanza kwa tafsiri ya neno kwa neno kwa Kiswahili, na baadaye tutaangalia maana mufradati, pia baadaye tutaangalia al-maana al-jumali, na halafu tutamalizia katika al-maana al-idahi katika hizi aya saba zilizobaki katika sura At-Tariq. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Was-samai dhati raji'. Hichi ni kiapo Mwenyezi Mungu anaapa kuapia juu. Samaa ni kila kilichopo juu, lakini kwa hapa madhali imekuja mbele yake dhati raji', bila ya shaka kinachoapiwa hapa ni kile chenye kurejea, na hapa chenye kurejea muradi wake ni mvua. Kwa hivyo samaa hapa imekuwa ni mvua, dhati raj'i, yenye kurejea. Kwa nini ikawa yenye kurejea? Kwa sababu siku zote katika lugha ya Kiarabu kurejea au kurejeshwa ni kitu ambacho kilikuwa pahala fulani mwanzo, au ni jambo lililokuwa katika hali fulani mwanzo ya sura yake, baadaye kikaondoka pahala pale au ikabadilika hali ile, halafu hurejeshwa kama ilivyokuwa mwanzo au pale pale pahala pa mwanzo. Na hii mvua asili yake kufanyika kwake ni katika ardhi, ni katika ardhi ndipo yalipowekwa maji na ndipo yanapofanyika mvuke kwa sababu ya jua, na ndiyo pahala ambapo inaanzia mvuke ule kupelekwa juu na upepo, kama yalivyokuja hayo katika aya mbalimbali za Qur'ani. Miongoni mwa aya hizo na kama ilivyokuja katika sura Ar-Rum, Mwenyezi Mungu anasema Allahu alladhi, kwenye sura Ar-Rum aya nambari 48 mpaka 50, Mwenyezi Mungu anasema Allahu alladhi yursilu riyaha, huyo Mwenyezi Mungu ambaye anatangaza aabudiwe peke yake bila ya kushirikishwa, anazo sababu nzito ambazo hazikupata kuelezwa na yoyote yule ambaye watu wanamwabudia. Mmoja katika sababu hizo ni kwamba yeye anapeleka upepo au pepo kwa jamu nyingi. Pepo hizi fatuthiru sahaban, huyaharakisha mawingu, huyafanya yarande mawingu, na asili yake mawingu yale ilikuwa ni mvuke kutoka na maji ardhini. Fayabsutuhu, na baadaye mawingu haya akisha kuyaharakisha huyatandaza fi samai, katika anga, kaifa yashau, kwa vyovyote vile namna anavyotaka mwenyewe Mwenyezi Mungu. Wayajaluhu kisafan, na baada ya muda mawingu yale huyafanya mapande mapande, yakakatika katika, hatimaye fatara alwadqa, Wewe mja ndo unaiona mvua, yakhruju min khilalihi, inatoka katikati ya mawingu yale. Mvua hii fa idha asaba bihi man yashau min ibadihi, endapo itamfikia yoyote Mwenyezi Mungu aliyemtaka imfikie katika waja wake, idha hum yastabshiruna, tahamaki viumbe wanapata bishara njema, wanafurahi. Wa in kanu min qabli an yunazzala alaihim, na walikuwa viumbe kabla ya kuteremshiwa juu yao mvua hii, min qablihi la mublisina, kabla yake walikuwa wamekwisha kata tamaa. Fandhur, basi angalia, ila athari rahmatillahi, kwenye alama za rehma ya Mwenyezi Mungu. Kaifa yuhyi al-ardha, vipi anaihuisha ardhi, baada mautiha, baada ya kufa kwake. Inna dhalika la muhyi al-mauta, hakika huyo mwenye uwezo aliofanya hayo ndiye atakayefufua waliokufa. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, naye juu ya kila kitu muweza. Ndiyo katika kiapo hichi, wasamai dhati raj'i, hapa Mwenyezi Mungu anaapia mvua yenye kurejea tena pahala pake. Iko juu hivi sasa na inarejea pale ambapo imeanzia chini. Na katika sura Fatir kwenye aya nambari 9 Mwenyezi Mungu anasema tena vile vile, wallahu alladhi arsala riyaha, huyo Mwenyezi Mungu anaotangaza aabudiwe peke yake asishirikishwe, katika mambo anayoyafanya daima ni kwamba yeye kapeleka pepo, fatuthiru sahaban, vile vile kama aya ile, pepo hizi zikaharakisha mawingu. Fasukunahu, basi tukayachunga sisi mawingu haya, ila baladin mayitin, mpaka kwenye mji uliokufa. Kufa kwa mji maana yake ni kukauka, ukame. Fa ahyaina bihi al-ardha, basi tukahuisha kwa maji hayo ardhi. Fa ahyaina bihi al-ardha ba'da mautiha, basi tukahuisha kwa maji hayo ardhi baada ya kufa kwake. Kadhalika nushur, na hivyo hivyo ndo mkusanyo wa viumbe utafanywa. Kama ugumu ilikuwa ni ugumu ardhi kuhuika, sio binadamu. Binadamu itakuwa rahisi mno. Akasema tena Mwenyezi Mungu vile vile, falyanzur linsanu ila taami, katika sura Abasa, basi na aangalie mwanadamu katika chakula chake anachokula, chanzo chake, asili yake imekuwa ni nini mpaka akala. Anna sababna almaa, sisi tumeyamimina maji, sabban, kwa nguvu mengi bila kiasi, mpaka ardhi yenyewe ina sharabu, inaanza kufanya rutuba baada ya kuwa ni kavu. Sababna almaa sabba thumma shaqaqna al-ardha, kisha tukaipasua ardhi shaqqan, kwa mpasuko au kwa mpasuo wenye mastaajabu makubwa. Baada au kabla yake ardhi ilikuwa ni ngumu kiasi ambacho jembe haliingii, na hatimaye kokwa ndogo ikatoka mche na mche ule ukaipasua ardhi. Ardhi imekuwa sasa ni laini kiasi ambacho inaweza kupasuliwa na mche mwembamba. Baada ya mpasuo huo, faambatna fiha habba, tukaotesha sisi aina za nafaka kama chembe chembe, mtama, mahindi, kunde, maharagwe, choko na kadhalika. Wa inaban, na mizabibu, wa qadban, na hata mboga mboga vile vile, wa zaitunan, na miti mingine kama mizaituni, wa nakhla, na mitende, wa hadaiqa, na mabustani mengi, ghulba, iliyosongomana miti yake kwa wingi na kwa nguvu ya ardhi kwamba ina rutba, wa fakihatan, na matunda mbalimbali, wa abba, na malisho ya wanyama vile vile. Mataan lakum, haya ni kwa ajili ya matumizi yenu binadamu, wali an'amikum, na kwa ajili ya wanyama wenu. Wasamai, na apa kwa mbingu. Hapa mbingu ni mvua, kwa sababu kutoka juu wakati huu ikaitwa samai. Dhati rajii, yenye kurejea. Wal ardi, na naapa kwa ardhi, dhati sad'i, yenye kupasuka mpasuko wa ajabu, hata mche mwembamba kabisa ukaweza kuitoboa ardhi. Wal ardhi dhati sad'i, Kiapo hichi kimeapiwa vitu vikubwa kama hivyo kwa sababu kile ambacho kinataka kutajwa ni kitu kikubwa vile vile. Jawabu ya kiapo, innahu, hakika hayo maneno anayotamka Muhammad, yani Alquran Alkarim, la qaulun fasl, ni neno la upambanuzi, ni neno la hukumu, ni neno ambalo linapambanua baina haki na batil. Qaulun faslin wama huwa bilhazl, na wala halikuwa neno hilo la mzaha wala la utani wala la maskhara. Innahu la qaulun fasl, kwa hakika ni neno la haki la upambanuzi. Yoyote mwenye kushikamana nalo neno hilo anakuwa ni mshindi, mshindi dhidi ya batil, mshindi dhidi ya uadui, mshindi dhidi ya maovu, mshindi dhidi ya maasi, mshindi dhidi ya tashwishi ya Ibilisi. Mwenye kukamatana nayo maneno hayo ni qaulun fasl, amekamata. Wama huwa bilhazli, na wala siyo maneno ya maskhara. Innahum, hakika hao makafiri na hao wabaya, yakiduna kaidan, wanafanya vitimbi vya kila aina ili maneno haya yasikubalike, maneno haya yasifahamike, maneno haya yasiwe na ukweli. Innahum, hakika hao watu wabaya makafiri na wengi wengine, yakiduna, wanafanya kaidan, vitimbi vingi. Lakini Mwenyezi Mungu anavikabili vipi vitimbi hivi? Anasema wa akidu, na mimi vile vile huwa ninapindua kaidan, kwa vitimbi vilivyokuwa vikubwa zaidi kuliko vyao. Basi Muhammadi, famahilil kafirina, wapururie, waachilie kabisa makafiri, usiwashughulikie. Ikiwa tunakuahidi takuonyesha namna tunavyowatia mbaroni hapa duniani, au ukawa hukubahatika kuona, nakwambia kwamba wao wataingia katika kabidhi yangu. Fa imma nuriyannaka ba'dha alladhi na'iduhum, ikiwa tutakuonyesha hapa duniani baadhi ya mambo ambayo tunawaahidi watu wabaya, au natawafayannaka, au tukakufisha kabla ya kukuonyesha. Fa inna minhum muntaqimun, sisi kwa watu hawa tutajilipiza kisasi lazima. Ukiona usione, wewe fahamu kwamba hawa sisi hatuwaachilii. Kwa hivyo famahili lkafirina, wapuuze makafiri, wasikuumize kifua bure, wasikutie uchungu, waachilie mbali na wanaoyasema na vitimbi vyao, mimi nitavikabili kwa akidu kaidan, hawafanikiwi. Famahili lkafirina, basi wapururie makafiri, amhilhum, nami nawaacha ruwaidan, kwa muda mdogo tu, si miaka mingi nitawatia mbaroni. Kama utabahatika kuona utaona, na pale ambapo kubahatika kumeondoka duniani, basi kaa ukijua huku nyuma makafiri wataingia kwenye kabdhi ya Mwenyezi Mungu, kama walivyoingia kaumu Nuhin, kaumu Adin, kina Thamudi, wote hawa wameingia kwenye kabdhi ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ni tafsiri ya neno kwa neno tu, Kiarabu kwa Kiswahili. Na sasa tunaangalia mufradati, namna mabingwa wenye kufasiri maneno magumu ya Qur'ani walivyoyakunjua haya maneno magumu magumu. Wassamai dhati raj'i, na apa kwa mvua yenye kurejea. Arraju, neno kurejea maana yake i'adatu shay, ni kukirejesha kitu, ila halin au makanin, kukipeleka katika hali au pahala. Kana fihi awalan, kilikuwepo kitu hicho mwanzo kikaondoka. Kwa hivyo raj'i ni kukirejesha kitu, i'adatu shay ni kukirejesha kitu au jambo, ila halin au makanin, kwenye hali ambayo au kwenye nafasi ambayo kana fihi awalan, kitu hicho kilikuwepo pahala pale mwanzo. Kama hiyo mvua ilikuweko hapa ardhini mwanzo, maji yatoka hapa. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema katika Suratul Waqi'a, anasema afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun, je, mmeyaona haya maji mnayokunywa?
Haya maji mnayokunywa haya, kwa hakika pamepita miujiza ya Mwenyezi Mungu mikubwa hata mkayanywa. Pamepita uwezo wa Mwenyezi Mungu mkubwa sana hata mkayanywa. Kwa nini? Kwa sababu yalipopanda maji haya juu, mvuke ulipochukuliwa na upepo, yalipanda mchanganyiko wa maji ya chumvi ndo mengi zaidi kuliko mengine ya baridi baridi. Bahari imetawala zaidi duniani kuliko maji ya baridi. Ocean kwa ocean, bahari pevu pevu sana mno ndiyo iliyopelekwa juu kuliko maji ya baridi, na mengine yaliyopanda juu ni maji machafu, maji ya karo, kila aina ya balaa katika ardhi imechukuliwa ikapelekwa juu, mchanganyiko wa mambo. Lakini hatimaye kukafanywa mchujo maalum na Rabbul Izza, na malaika maalum wako waliowakilishwa kwa kazi za mvua. Malaika Mikail amewakilishwa yeye kwa kazi maalum, kazi ya mvua. Yakachujwa maji kwa mchujo uliokuwa hauna makosa. Mwenyezi Mungu anatuuliza, a antum, hivi nyinyi viumbe binadamu, anzaltumuhu, ndio mlioyateremsha maji haya, minal muzni, kutoka kwenye mawingu yake yaliyodenga maji. Maana yalipopanda yalipanda ya chumvi na machafu na kila aina. Sasa yalipoteremka yameteremka maan tahura, wa anzalna minas samai maan tahura linuhyiya bihi baldatan maitan wa nusqiyahu mimma khalaqna an'aman wa anasiya kathira. Wa anzalna minas samai, na tukateremsha kutoka juu mawinguni, maan tahura, maji yenye kutahirisha. Lafdhi tahur kwa Kiarabu ni kwamba chenye kutahirisha, na lafdhi ya tahir kinakuwa safi chenyewe tu. Lam yakul anzalna minas samai maan tahira, bali qal maan tahura, maji yenye kutahirisha. Maji hayo yanakitahirisha kila kitu katika ardhi, na yalipanda machafu ya chumvi na kila balaa, na sasa yamechujwa kiasi ambacho maan tahura, maji hayo mpaka mafundi wa mainjinia wa mashine wanasema maji ya betri kama haina chaji, basi maji ya mvua kama utayakinga pahala peupe, yasipite kwenye bati wala kwenye makuti yakazoa takataka mbalimbali pahala uwanjani, basi maji yale yana nguvu zaidi kuliko maji yoyote. Na Mwenyezi Mungu ameyaita maan tahura, maji yenye kutahirisha, yanakitahirisha kila kitu, kuanzia mwili, moyo, machango. Maji yale ni dawa, na hayana wasiwasi kumtoa mtu janaba na kumfanya kutawadha kuna kuswali, hayana wasiwasi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameyaita tahura, kwa hivyo ni yenye kutahirisha. Linuhyiya bihi baldatan maitan, ili tupate kuhuisha kwa maji hayo mji uliokufa. Wa an'aman, na wengine wanyama, wa anasia kathiran, na hata binadamu wengi sana wanahuika kwa maji hayo. Nafsi za viumbe huwa zinapapatika kwa kukosa maji hayo, lakini mara tu yanapozalika katika ardhi, kila mmoja unamwona kachangamka, mpaka sisimizi katika ardhi kachangamka kwa harakati nguvu sana, kwa sababu ya maji kuteremka chini. A antum anzaltumuhu min almuzni, hivyo nyinyi ndio mlioteremsha maji hayo kutoka kwenye mawingu. Am nahnu almunziluna, au sisi ndiyo wateremshaji? Lau nashau, lau kama tungetaka sisi, jaalnahu ujajan, tungeyafanya maji haya kuwa ni ya chumvi, kwa sababu yalipopanda yalipanda chumvi tupu. Falaula tashkurun, basi kwa nini mnafakamia mafunda ya maji hata tamko la alhamdulillahi halitajwi? Kwa nini mnafakamia mafunda ya maji na kukata kiu, hamsemi alhamdulillahi alladhi saqana ma'an adhban furatan birahmatihi wa lam yaj'alhu milhan ujajan bidhunubina? Ilikuwa ni kitu ambacho lazima muungame, mukubali, maana ufalme mkubwa wa Mwenyezi Mungu umepita. Lakini pengine mtu anakunywa maji kiutovu wa adabu kwa mkono wa kushoto kama shetani, hajali wala hafikiri nini kimepita, maji haya yakapatikana kunywa yeye, na alikuwa na kiu ya kumuua.
Na pengine huku anakunywa maji, huku anatukana, huku anakunywa maji, huku anafanya ufidhuli, huku anakunywa maji, huku adhana zinaadhiniwa na yeye hendi kuswali, alimradi neema ya Mwenyezi Mungu hiyo. Falaula tashkurun, basi kwa nini hamshukuru? Ilikuwa mtu baada ya kunywa maji angalau amkumbuke Mola wake, aseme alhamdulillah, sifa kwa ukamilifu zake Mwenyezi Mungu, alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye saqana, ametunywesha sisi maan, maji, adhban furatan, yaliyo matamu mno, birahmatihi, kwa rehema yake Mwenyezi Mungu. Walam yaj'alhu, na hakuyafanya maji hayo milhan, ya chumvi, ujajan, inayokereketa inawasha chungu mno, bidhunubina, kwa sababu ya madhambi yetu sisi, ilikuwa pengine hata tone la maji tusipewe, na kama tunapewa basi chumvi tupu. Lakini Mwenyezi Mungu akuteremshia chumvi kwa rehema zake, pamoja na midhambi yetu mikubwa, akatufanyia maji maan adhban furatan. Ilikuwa kila mnywaji wa kinywaji kwa hakika anatakiwa amshukuru Mwenyezi Mungu hivyo. Kwa hivyo neno rajii, i'adatu shay'i ila halin au makanin kana fihi awalan, wal muradu bihi al-matar, na madhumuni yake hapa wasamai dhati raj'i, as-samai muradi wake hapa al-matar, ni mvua. Wasumia bidhalika, na ikaitwa kwa jina hilo arraj'i, likaunihi, kwa sababu hapa kuwa kwake mvua ile, yuadu, inarejeshwa tena mara ya pili, ila al-ardhi, kwenye ardhi ambapo inatoka, minas samai, safari hii ikiwa yatokea mbingu juu, kwa hivyo inarejeshwa pale pahala pa mwanzo ilipokuwepo. Wal ardhi dhati sad'i, na ardhi yenye mpasuko. Tamko as-sad' ashaqu, ardhi yenye mpasuko. As-sad'i bimaana ashaq, mpasuko annashi, wenye kuanzisha, min tafarruqi, kutokana na kufarikiana na kutengana, baadhi ajzai al-ardhi, baadhi ya sehemu ya ardhi hutengana kwa mpasuko ule, wanfisali baadhiha, na kupambanuka baadhi yake, min baadhin, kwa baadhi ya nyingine, binnabati, kwa kupata nafasi mimea kupenya katika ardhi. Huo mpasuko kwa hakika ni wa ajabu sana, hata Mwenyezi Mungu akauapia hapo kwenye Qur'ani, na anachotaka kukitaja kwamba ni kitu kikubwa mno, akataja vitu viwili, mvua na ardhi. Innahu laqaulun fasl, jawabu ya kiapo, hakika hiyo Qur'ani ni neno la hukumu, neno la upambanuzi. Tamko faslun ay yafsilu baina alhaqi walbatili, yani Qur'ani qaulun fasli yafsilu baina alhaqi walbatil, inapambanua baina ya haki na batil, baina ya kweli na uongo, baina ndivyo na sivyo, baina nzuri na mbaya, baina inayofaa na isiyofaa. Innahu laqaulun fasl, alfasl ay yafsilu baina alhaqi walbatil, yani inatenganisha, inapambanua baina haki na batil. Wayaqta'u, na wakati inapopambanua Qur'ani baina haki na batil, inakatilia mbali aljadala walmiraa, majadiliano na mashindano, kwa hakika inakuwa hakuna tena. Inapoingia Qur'ani pahala basi imekwisha. Wakitaka wasitake, wanaoshindana watainama chini kwamba Qur'ani ishasema, na kazi yao ni kuthibitisha tu kwamba imesemwa zamani na Qur'ani mambo hayo. Watashindana, elimu yao haijafika bado kutambua mambo. Watasema jua limesimama halendi, lakini Qur'ani imesema washamsu tajri, bimaana tajri. Hatimaye dunia inakuja kuthibitisha kwamba kweli bwana, kumbe nalo jua lina rotate kwa spidi yake maalum na kwa mwendo maalum na kwa mzunguko maalum. Wakitaka wasitake, wanasayansi kazi yao ni kwenda kwenye Qur'ani. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akatwambia waumini, wamakhtalaftum fihi min shay fahukmuhu ila Allah dhalikumullahu rabbi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wamakhtalaftum fihi min shay, Na kile ambacho mmetofautiana nacho nyinyi katika chochote kile, fahukmuhu ila Allahi, hukumu yake kwa Mwenyezi Mungu, kwenye maneno yake, kwenye Qur'ani. Yeye ndo mwenye kujua siri zote, ndo mwenye kujua mambo yote, yeye ndo muumbaji manake. La yakhfa ala Allahi minhum shay, hakifichikani kwa Mwenyezi Mungu chochote kile kwa viumbe. Dhalikumullahu rabbi, huyo ndo Mwenyezi Mungu Mola wangu mimi. Alaihi tawakkaltu, juu yake nimetegemea mimi. Wa ilaihi unib, na kwake yeye Mwenyezi Mungu ndo mimi narejea kila wakati. Kwa hivyo alqaulu alfasl, inapokuja Qur'ani alkarim, wa yaqta'u aljadala, inakatilia mbali majadiliano, walmiraa, na ukindani baina ya mtu na mtu, au baina ya watu na watu, au baina ya dini na dini nyingine. Qur'ani ikiingia inakatilia mbali majadiliano. Waman arada hujjatan, na mwenye kutaka hoja, falquranu yakfihi, Qur'ani itamtosha kuwa ni hoja kubwa mno. Innahu laqawlun fasl wama huwa bilhazl innahum yakiduna kaidan. Kalimatu yakidun, neno yakidun, kaidan ay ya'maluna almakaida, yani wao wanajitahidi kufanya vitimbi, makafiri, watu wabaya wote, miaka na miaka wanakaa kitako watu kutaka kuifanya Qur'ani haina maana na kusema kwamba si maneno ya Mwenyezi Mungu chochote. Leo ni miaka mingapi imedumu katika Qur'ani, na kila wakati watu haiwatoshi, na kila wakati maana yake haijakaa kitako pahala ikawa ndo mwisho wa maana. Kila siku yachimbuka maana mpya tu. Na msomaji wa Qur'ani hata abobee katika falsafa namna gani, hatofika pahala akawa kaitosheleza kiu yake kwenye Qur'ani, hahitaji tena kuirejea tena, kuipitia tena, kuisoma tena. Kila siku inampa ladha zaidi na fahamu zaidi. Na Mwenyezi Mungu kila siku maneno yake huwaleta watu na sauti nyingine za usomaji, mahadhi mengine na kutunza hukumu kwengine, kiasi ambacho msomaji uliokuwa umemuona ni star, ni nyota, hakuna mwingine miaka 10 iliyopita, sasa hivi kuna wengine wamekusha mpindukia vibaya, hata humtaji, hata humjui tena. Na huyu aliyopo leo, baada ya miaka 10 wanakuja wengine wanaipiku kiraa yake. Kila siku inakujia kiraa yenye ladha zaidi kuliko nyingine. Hayo ni maneno ya ajabu kwa hakika. Yameapiwa maneno haya kwa mvua inayorejea tena ardhini kimiujiza, na ardhi yenye mpasuko unaopasuka kiajabu, kwamba maneno haya ni maneno ya upambanuzi, yanapambanua baina haki na batil, na wala si maneno ya mzaha. Na makafiri wanafanya vitimbi, yaamaluna almakaida, wanafanya vitimbi fi ibtali amrihi, katika kubatilisha amri yake Qur'ani, amri ya Mwenyezi Mungu hiyo haifanyi kazi. Hivi wanajitahidi, wanafanikiwa katika baadhi ya miji. Waislamu wanakitupa kitabu chao, hawakishughulikii, hawakipitii, hawakizingatii, hawakitekelezei amri zake. Matokeo yake ni kwamba Qur'ani inachanwa chanwa hukumu zake, lakini maneno yako pale pale, isipokuwa hukumu zake zinachanwa chanwa, hazifuatwi sheria zake katika sehemu nyingi ya ardhi. Wanajitahidi makafiri kuifanya Qur'ani isifanye kazi katika ardhi, wa itifai nurihi, na kujaribu kuizima nuru yake ising'are katika ardhi. Lakini wa akidu kaidan, Mwenyezi Mungu anasema na mimi ninavikabili vitimbi vyao kwa akidu. Akidu dhamiri ni ana, yani msemaji ni Mwenyezi Mungu anasema na mimi akidu, ana akidu kaidan, ai uqabiluhum, na mimi ninakabiliana nao makafiri hao, si waachilii, nakabiliana nao bikaidi, kwa triki zangu, kwa mbinu zangu, kwa mitindo yangu, kwa hikma yangu, kwa nguvu zangu. Bikaidi fi i'lai amrihi, katika kuliweka juu jambo lake Qur'ani. Wao wanafanya vitimbi katika kubatilisha hukumu yake isifanye kazi, na mimi akidu nakabiliana na vitimbi hivi kwa kufanya mambo ya kuiweka juu Qur'ani siku zote amri yake. Wantishari nurihi, na kuizidi kuitawanya nuru yake. Wao wanataka kuizima, Haizimiki. Yuriduna liyutfiu nura Allahi biafwahihim. Wao katika aya nyingine imesemwa wanataka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu kwa vinywa. Kinywa hakiwezi kuzima hata balbu ya electric. Utapuliza mpaka utakufilia mbali, mapafu yatapasuka. Electric iko pale pale, waya umo ndani, huoni kabisa. Ukitaka kuizima kuna mambo yake maalum ya kiumeme umeme ndio uzime, lakini kwa kinywa uzimiki. Au mfano mwingine ni kukaa mtu katika ardhi akapuliza juu na juu kuna jua, ili jua lipate kuzimika, atakufa yeye. Huo ndo mfano wa Qur'ani, kama taa na kama umeme kwa binadamu, kwamba kinywa chake hakiwezi kuzima kitu. Yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kuitimiza nuru yake, walau kariha alkafiruna, ijapokuwa wachukie vipi makafiri. Famahili lkafirina, basi Muhammad wapururie makafiri. Amhilhum ruwaida, nami nawapururia muda mdogo tu. Ruwaidan ay qariban, nawapururia kwa muda wa karibu sana, si miaka mingi nitawatia mkononi na nitakuonyesha baadhi yao. Hizo ndiyo mufradati, ni maneno, baadhi ya maneno magumu kidogo. Mufassir Mustafa al-Maraghi amejaribu kuyakunjua ili kumrahisishia yule mwingine asiyekuwa Mwarabu, anataka kujua Qur'ani, atafahamu vipi maneno ya Qur'ani? Mengine magumu, yamebanwa banwa, yamefungwa fungwa, mara mvua iitwe samaa, na mtu kazoea samaa kusikia mbingu, samaa kasikia kitu gani? Lakini samaa vile vile ni mvua kwa hapa. Sasa tunaingia katika al-ma'ala al-jumali kwenye aya saba hizi za mwisho za sura Tariq. Kwa hakika ziko katika mfumo gani? Zinaelezea nini aya hizi, ili mtu akisoma Qur'ani afahamu hasa kile ambacho kimekusudiwa kwenye aya hizi. Baada an bayyana qudratahu, baada ya Mwenyezi Mungu kubainisha uwezo wake mkubwa Taala ala i'adati al-insan, uwezo juu ya kumrejesha mwanadamu baada almauti, baada ya kufa. Kabainisha Mwenyezi Mungu katika za nyuma uwezo wake kwamba atamrejesha. Innahu ala raji'ihi laqadir, kasema. Tukazungumza sana huko. Walafata nadhara, baada ya muda Mwenyezi Mungu akatupia na mtazamo mwingine ili kumfanya mtu aangalie, avutike na Qur'ani, imnyoshe, imnyoshe, imwelekeze Mwenyezi Mungu kuabudia ni yupi. Ila tadabburi, amevuta mtazamo wa binadamu kwenye kuzingatia fi burhani hadhihi alqudrati, katika hoja, katika dalili za uwezo huu wa Mwenyezi Mungu alionao. Hapo ndio utapata kuchagua ni mwabudu Mungu yupi, maana vimefanywa vingi vya kuabudiwa katika ardhi hii. Yupi hasa anastahiki ibada? Basi ni mafanyo na maneno anayokwambia, utajua tu wapi nipeleke heshima yangu, wapi mimi nipige magoti, wapi mimi nisujudu niporomoke. Baada ya kubainisha uwezo huo, sharaa yuthabbitu sihhata risalati rasulihi alkarim. Sasa amekuwa Mwenyezi Mungu anathibitisha kusihi kwa ujumbe wa mjumbe wake Muhammadi, ujumbe mtukufu na mjumbe mtukufu. Ila nasi, anataka kuwaonyesha watu kwamba ujumbe huo ni ujumbe wa kweli. Wasihata ma yaatihim bihi, na usahihi wa yale ambayo yanawajia viumbe, min indillahi, kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Usahihi wa yale mtume wa Mwenyezi Mungu anawaletea watu, min indillahi, kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wa ahamu dhalika, na la muhimu kuliko yote alilokuja nayo mtume, mengi kaja nayo. Wa ahamu dhalika, na muhimu ya hayo, alquranul karimu, ni hii Qurani tukufu. Ndiyo maana yake pale kuapiwa kiapo kwa vitu viwili vikubwa, halafu yakatajwa maneno haya kwamba ni maneno alfasl alladhi, Qurani tukufu ambayo kanu yakuluna anhu, wao makafiri wamekuwa na mpaka leo wanaendelea, wamesema wa nyuma na wanasema sasa hivi na watasema wengine vile vile kuhusu Qurani.
Wamesema nini? Innahu asatirul awwalin, hakika maneno haya ni porojo la watu wa zamani, maneno siokuwa na maana. Yaani watu wa zamani walikuwa uncivilized, hawakustaarabika. Toka kitako akajisemea maneno ovyo, na ya Qur'ani ni jumla ya maneno ovyo ya kipuuzi ya watu wa zamani. Katika juhudi ya hivyo vitimbi vya makafiri wamejaribu kuitoa maanani Qur'ani, kuambia watu ni maneno ya zamani haya ya watu wa zamani. Fa aqsama, ndipo Mwenyezi Mungu akafanya kiapo kwa yamini, allati, kiapo ambacho tufidhu bimaiha. Fa aqsama bisamai, akaapa Mwenyezi Mungu kwa mvua, allati, mvua ambayo, au mbingu, mbingu ambayo tufidhu bimaiha, inamimina mbingu maji yake. Ikatajwa pale ni mbingu, lakini mradi wake ni mvua. Wal ardh, na akaiapia ardhi, allati, ardhi ambayo tuqimu umura almaaish, ardhi ndiyo inaosimamisha mambo ya maisha ya binadamu. Mambo ni juu na chini, kwa muungano huo ndio binadamu hana ujanja, anapitisha maisha yake kwa msaada wa vitu viwili hivi. Maji yanateremka, yakiteremka ardhi inapokea, inafanya ardhi mpasuko maalum kimiujiza, na binadamu na wanyama wanapata maisha yao humu. Akaapa Mwenyezi Mungu wal ardhi, na kwa ardhi, allati tuqimu umura almaaish, ambayo inasimamia mambo ya maisha, linnasi, kwa ajili ya watu, wal hayawani, na kwa wanyama, binabatiha, kwa ile mimea yake ardhi inayotoa. Kiapo chenyewe kinaapiwa nini? Innahu laqaulun haqqun. Qur'ani wasiwe na shaka watu kama walivyokuwa hawana shaka na mvua na ardhi. Maana mvua, hakuna binadamu mwenye akili akawa ana wasiwasi kwamba maisha yanategemea nini? Yanategemea maji hayo. Na mjinga wa mwisho alidui linaishi majangwani, lakini linaelewa bedui hilo kwamba kwa msaada wa maji ndo maisha yake yanakwenda. Kafika pahala kisha serenda bedui, kakunja mikono, kalima, kapiga jembe, wee, hakuna kitu ambacho kinamkubalia. Mwache bedui, mchukue mtaalamu aliyesomea mambo ya kilimo, fundi sana wa mambo ya mbolea. Mbolea zinasifiwa kwa utaalamu mzuri sana, lakini zitakuwa zimekaa tu, hazifanyi kazi yoyote kama hakuna maji. Na kama ardhi Mwenyezi Mungu hakuiweka na mpasuko ule maalum kwa msaada wa maji, hakuna juhudi yoyote ya utaalamu wa mbolea wala kitu gani. Maexperti wote wanaopelekwa sehemu mbalimbali katika dunia watakuwa hawana kazi kama hakuna maji. Kazi yao ya bure, utaalamu yao itakuwa ya bure, haina maana. Kwa hivyo innahu laqaulun haq, kama watu hawana wasiwasi kwamba maisha yao yategemea mvua na ardhi, basi vile vile wathibitishe Qur'ani kuwa ni kauli ya haki, la raiba fihi, haina shaka ndani yake katika maelezo yake. Ndiyo maana ya kiapo hicho. Thumma, kisha katika aya hizi za mwisho za sura hii At-Tariqi, bayana, Mwenyezi Mungu akabainisha annahu alimun, kwamba yeye ni mjuzi, bi anna alladhina, ya kwamba wale ambao yudafiuna an tilka alabatil, wanaotetea hizo batil walizonazo, allati hum alaiha, ambazo wao wamo juu yake batili hizo, wanataka kwamba wao ndio wastaarabu waendeshaji wa dunia kwa batili hizo. Mwenyezi Mungu anajua kwamba wao katika batili. Qaumun makiruna, anajua kwamba ni watu ambao wanafanya kila aina ya vitimbi. La yuriduna bika, hawakutakii wewe Muislamu. Na mwanzo naambiwa Mtume, la yuriduna bika, hawakutakii Muhammad watu hao, na wewe Muislamu uliokuwa umekamata dini sawasawa, hawa watu wa dunia hawa hawakutakii wewe ila asua, isipokuwa ubaya mtupu. Kila aliyokuwa anaishi bila ya Qur'ani hakutakii wewe Muislamu ila asua, ubaya mtupu, uharibikiwe.
Wasayatihimul adhabu, watu hawa Mwenyezi Mungu hawezi kuwaachilia, itawajia wao adhabu min haithu la yashuruna, kutoka pahala hapo au katika hali ambayo hawaitambui. Fala yahzunka ma tara minhum, basi yasikuhuzunishe kabisa kabisa yale unayoyaona kwa wao. Wala tastabtiu hulula annikali bihim, wala usione uzito kubadilika kwa mateso kwa wao, usione uzito kwamba kwa nini wanaachiliwa mpaka leo, usione hivyo. Bal, lakini amhilhum qalilan, mimi ninapuria kidogo tu. Wasatara ma sayahillu bihim, na utaona kwa macho yako kama utakuwa hai kitu gani kitawateremkia wao. Wala yakhfa, na wala haifichikani, ma fi hadha, haya yaliyomo hapa, min waidin shadidin, kwamba haya ni makemeo makubwa sana. Anna ma sayusibuhum qaribun, kwamba watu wanaambiwa yatawafika mambo karibu, si mbali. Sawaun kana fi lhayati dunya, karibu hii ni sawasawa kama itakuwa katika maisha ya kidunia, au fima baada almauti, au kama itakuwa baada ya mauti pia karibu vile vile, si mbali kwa Mwenyezi Mungu, si mbali mambo hayo. Lakini kwa binadamu yawezekana akaona kwamba baada ya miaka 10 labda miaka 200 ikaona mbali, lakini kwa Mwenyezi Mungu si mbali. Wa wa'dun linnabii sallallahu alayhi wasallam, na hiyo ni ahadi anapewa mtume Mwenyezi Mungu, wa likulli da'in, na kwa kila mlinganiaji wa dini hii. Hapa anapewa ahadi na Mwenyezi Mungu, wa wa'dun linnabii. Na hapa katika mkusanyiko wa aya hizi za mwisho ni ahadi maalum Mwenyezi Mungu anatoa kwa mtume wake, walikulli da'in, na kwa kila mlinganiaji, ila alhaqi, anaolingania watu kwenye haki, biannahum, ya kwamba hao kuanzia mtume na wote walinganiaji, sayablughuna, watafikia pahala, minan najahi, katika maokofu, wataokoka lazima. Dhiki yoyote waliokuwa nayo, kama watakamata barabara kitu hicho, basi Mwenyezi Mungu atawavusha pahala maalum. Ma yastahiquhu amalahum, atawafikisha pale pahala panapostahiki matendo yao, lakini sheti wafanye ule Uislamu wenyewe kwa vitendo, Mwenyezi Mungu atawafikisha pala hapo. Wa anna almunawiina, na wale wanaofanya ubaya, lahum, kuwafanyia wao, humul khasiruna, hao ndiyo watakaokhasirika. Kwa hakika hiyo ndiyo almaana aljumali, ni maana ya kijumla katika aya hizi, wapi zinatupeleka. Sasa tutaangalia almaana alidah, maana yake sasa katika uchambuzi kidogo wa kina. Lakini kabla ya hapo, wa adhanu al-ishai biidhnillahi tabaraka wa taala. Haya, sasa kidogo tunapata uchambuzi zaidi katika aya hizi saba za mwisho za suratu Tariq. Wassamai dhati raj'i qasaman, hichi ni kiapo, imetumika wao ya kiapo pale. Bisamai dhati almatari, kuapiwa juu au mbingu ambayo inaleta mvua au mawingu vile vile, sama. Wa huwa, na kwa nini Mwenyezi Mungu aiapie mvua? Si kitu cha upuuzi, usije kuona jambo la kawaida, mvua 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 ndo nini? Uongo. Mvua kitu kikubwa. Hata mwenye safari yake huvurugika ghafla, akaanza kulaani akatukana, na leo bwana, na kumeamka vibaya leo bwana. Kumeamka vibaya kitu gani? Fanya tu unayofanya kama jabari, sasa fanya, na hayafanyiki mambo katika mbalini, shughuli haifanyiki, inabidi mambo yaharibike. Kuna baadhi ya majia hayapitiki tena. Jambo kubwa sana manake liko kwenye amri ya Mwenyezi Mungu. Ingelikuwa binadamu ana uwezo nalo, basi ungemuona ukafiri wake hapo alipozidi zaidi. Anaapia Mwenyezi Mungu kitu hicho. Kwa nini Mwenyezi Mungu aapie mvua?
Wa huwa anfa'u shay, kwa sababu mvua yani maji ndo kitu chenye manufaa zaidi. Kitu hicho yantadhiruhu almukhatabuna, wanakisubiri wanaosemeshwa na Qur'ani. Yantadhiruhu ndicho kitu kikubwa wanachokingojea wakulima na kila mtu. Minasamai, kije kutoka juu. Hawana uwezo nacho, wamekaa wameserenda. Hata wale wanaojitahidi kufanya artificial rainfall zile, kwa hakika wanasema kwamba kwao wao zitawaletea madhara, kwa sababu zinakuja kwa kiwango ambacho sicho kama kile Mwenyezi Mungu anachokileta, aidha kinakuwa hakitoshi au kingi zaidi kwa pahala maalum. Kwa hivyo matokeo yake ni kwamba ni mabaya. Na kama ingelikuwa uwezo huo kaachiwa binadamu peke yake, basi matajiri tu, nchi matajiri tu duniani ndo zingetikisa zaidi dunia. Wengine maskini za Mungu ingekuwa basi wanakufa na njaa tu. Lakini haya mambo yako kwenye kabdhi ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Masikini wanapewa, matajiri wanapewa, na kuna baadhi ya mahala kwa hakika Mwenyezi Mungu anazuia maji haya kwa miaka 3, miaka 4, miaka 7, ingawa kawapa mali nyingi, petroli, lakini huizuia, haipeleki. Na wala si kwa sababu ya uhodari wa kupanda miti wala kitu gani. Haya mambo yako kwenye kabdhi ya Mwenyezi Mungu, na anapotaka kuyateremsha hahitaji sababu ya miti wala kitu gani, hupeleka tu. Wakati mwingine ni neema na wakati mwingine ni nakama, maji hayo hayo. Idh, kwani mvua inapokuja, yubaddilu jadibahum khasba, hubadilisha ukame wao binadamu viumbe, ikafanya ni pahala penye rutuba. Yubaddilu jadibahum khasba, hubadilisha hali yao ya ukame ikafanya ni hali ya kumea, hali ya rutuba, na huanza kufurahi watu. Tamaa imewashika sasa, wakilima sasa wanatamaa kwamba watapata. Lakini kabla ya maji hayo wanasema unalima nini bwana we, unapoteza nguvu zako bure bwana, hiyo hata hiyo mvua ipo. Wayuidu mawati ardhihim, na huwarejeshea sehemu zilizokufa ya ardhi yao, haya, ikarejeshea uhai vile vile. Wayasiru bihi, na hugeuka kwa maji hayo, lahabu saharaihim, ule moto unaopatikana kwenye majangwa, hawaan alilan, mara majangwani kukawa kuna hewa nzuri ya kuvuta, inafatiwa hasa watu wanakwenda majangwani kuvuta hewa safi sasa, na kulikuwa hakukaliki huko wanakimbia watu. Lakini mvua ikinyesha watu wanatoka katika miji kwenye majumba yaliyosokotana, watu wengi bila kiasi, wanafuatia sehemu zile za wazi, kunakuwa na hewa nzuri ya ajabu baada ya mvua kunyesha. Hicho kiapo cha kwanza. Wal ardhi dhati sad'i, ay wal ardhi allati, na nnaapa kwa ardhi ambayo tatasaddau binnabati, inapasuka ardhi wenyewe kwa sababu ya mmea wa shajari, na miti mikubwa, wa thimari, na matunda, mimma bihi hayatuhum, katika vitu ambavyo kwa vitu hivyo watu wanapata uhai wao, wa hayatu an'amihim, na uhai wa wanyama wao vile vile wanaofuga. Wa hum fi biladin fuqaraun jadibaun, hali ya kuwa wao wamo katika miji mafakiri sana, miji na ukame. Basi Mwenyezi Mungu akileta maji, tahamaki ardhi inawapa utajiri. Wanadhiru hadha, na mfano wa maneno kama haya kwenye Qur'ani, qauluhu, ni pale Mwenyezi Mungu aliposema katika sura Abasa, falyanzur al-insanu ila ta'amihi anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, ndio wal ardhi dhati sad' thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, kisha tukaipasua ardhi kwa mpasuko wa ajabu. Thumma dhakara almuqsamu alayhi, kisha baada ya viapo hivi akataja kile chenye kuapiwa juu yake. Innahu laqaulun faslun, ay qasaman bisamai, na apa kwa mbingu au kwa mvua, wal ardhi, na ardhi. Inna hadha alqaula, hakika neno hili, alladhi jaakum bihi Muhammadun, ambalo kakuleteeni Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, la qaulun haqqun, Ni neno la kweli. La majala liraibi fihi, hakuna nafasi ya kutia shaka katika maneno hayo. Shaka itoke wapi? Na kila kisemacho kinathibitishwa tu na ulimwengu. Wa huwa jiddun, nayo ni maneno ambayo ya kweli kabisa. La hazlun fihi, hakuna la maskhara ndani yake. Famin haqihi, katika haki ya maneno hayo, an yahtadiya bihi alquwatu alfawatu, ni kuwaongoza wale ambao wamepotea. Watakhdha'u lahu riqabu alutatu, na kuinamisha shingo zao, na kuinamisha shingo za wale ambao ni waasi waliofanya jeuri, lazima wainame kwenye Qur'ani. Famin haqihi, katika haki yake Qur'ani, an yahtadiya bihi alfawatu, ni kuweza kuongoka kwa Qur'ani hiyo wale ambao wamepotea njia, wakisoma kidogo naongoka. Wa takhdha'a lahu, na kuinamisha kwenye Qur'ani hiyo riqabul utatu, shingo za wale majeuri. Akhraja Tirmidhi, ametoa Imam Tirmidhi wa Darimi, na Imam Darimi, an Ali radhiyallahu anhu, kutokana na Saidina Ali ibn Abi Talib, Mwenyezi Mungu amwiradhi. Qala, amesema Saidina Ali, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu anasema hivi, innaha satakunu fitanun, kwa hakika duniani itatokezea fitna kubwa ya kuwavurugia watu itikadi yao na dini yao. Qultu, Saidina Ali anasema nikamuuliza Mtume, fitna hiyo itapotokezea, famal makhraju minha ya Rasulullah, ni jambo gani la kuweza mtu akatoka akavuka katika fitna hiyo, afanye nini? Qala, Mtume akajibu akasema, anaweza mtu kutoka na jambo litakaloweza kumvua kitabullahi, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, innahu laqaulun fasl fihi, ndani ya kitabu hicho naba'u man qablakum, mna habari za waliopita kabla yenu, zimeelezwa waziwazi humo, qaumu Nuh, qaumu Adin, kina Thamud, qaumu Firaun, qaumu Saleh, wote habari ya watu wa Musa, watu wa Isa. Fihi naba'u man qablakum, ndani yake mna habari ya waliopita kabla yenu, wa khabaru man ba'dakum, isitoshe ndani yake mna habari ya watakaokuja baada yenu. Pia nyinyi mmekuwa umma ni bora kabisa, mnapata habari za watu wa nyuma na habari za watu wa mbele. Hawa watu wa nyuma wenzenu walikuwa wakipata habari za watu wa mbele tu, nyuma yao walikuwa hakuna kitu. Wa hukmu ma bainakum, na Qur'ani ni hukumu ya yale ambayo yako kati yenu nyinyi mnaoishi nayo. Qur'ani itakuwa muini. Huwa alfaslu, hiyo Qur'ani ni neno la upambanuzi. Laisa bilhazli, si neno la kufanziwa maskhara kabisa kabisa. Huwa alfaslu, Mtume anasema na Mwenyezi Mungu amesema innahu laqaulun faslu, na Mtume anasema huwa alfaslu. Qur'ani ni hukumu, Qur'ani ni upambanuzi, Qur'ani ni kifumbuo cha kila palipofumba itakufungulia. Laisa bilhazli, si neno la maskhara kabisa. Yataka yule msomaji wenyewe anaifahamu kiasi gani ile maana ya Qur'ani. Yataka yule msomaji wenyewe anapoisoma ana uzito kiasi gani kwenye moyo wake kuiamini, ataweza kuona khawasi ya Qur'ani ya ajabu kabisa. Hatohitajia mtu mganga kumpunga shetani wala mzima kupiga magoti kwenye Qur'ani bwana kabisa. Madhali anacho chombo hichi, basi majini watainama na kila uongo utakao upande kwa maneno haya, kwa sababu ni faslun, innahu laqaulun faslin wama huwa bilhazlin, si maneno ya mzaha, hayana upuzi hata kidogo. Maneno yake hawasi zake zilivyo, namna zinafanya kazi ili zikuonyeshe muujiza yake, yategemea kima cha imani yako ulionayo. Ikiwa umeipa kima kidogo tu, kuamini kidogo tu, utaona kidogo kidogo, na kama Qur'ani haiaminiwi kabisa, hutaona kitu. Lakini kama kima cha imani kiko kikubwa, utakuwa ukiona mambo makubwa kwenye Qur'ani al-Karim.
Man tarakahu, Mtume anasema mwenye kuiwacha hiyo, min jabbarin, kama yeye ni jabari, jeuri, ana maguvu, khasamahu Allahu, Mwenyezi Mungu atamwangamiza. Wa man ibtagha alhuda, na mwenye kujitahidi kuutafuta uongofu, min ghairihi, bila ya Qur'ani alkarim, adallahu Allahu, Mwenyezi Mungu atamwachilia mbali kupotoka, hana pa kupata uongofu wote ule. Hata kama unamuona ni graduate anatembea na mabriefcase mkononi na hivi na hivi, kama hayumo kwenye Qur'ani, basi adallahu Allahu, Mwenyezi Mungu atamwachilia mbali kupotoka, kama atakuwa yeye anatafuta uongofu min ghairi ya Qur'ani. Wa huwa, kisha Mtume akasema hiyo Qur'ani hablullahi almatin, ndiyo nguzo, ndiyo kamba ya Mwenyezi Mungu iliyo madhubuti. Aliposema wa'tasimu bihablillahi jami'an, hablullahi almatin ni Qur'ani pale. Wa huwa dhikru alhakim, nao ndio utaji wenye hikma. Wa huwa siratul mustaqim, na hiyo Qur'ani ndiyo njia iliyonyooka. Huwa alladhi, hiyo ndiyo ambayo la tazighu fihi alahwa'u, matamanio ya mtu hayatopotea yakateleza kama atakuwa yuko juu ya Qur'ani. Kila anachokitamani Qur'ani namguide, nampeleka. Wala tashba'u minhu alulamau, na wala hawashibi kwa Qur'ani hiyo wanavyuoni, hawafiki pahala ikawa Qur'ani basi hawana haja nayo tena. Kitabu chochote cha mtungaji wowote, sana sana kama umekisoma sana, umekipenda, una hamnacho sana mara mbili, zaidi ya hapo tena unakitundika juu ya rafu kiote mavumbi au kumgaia mtu. Soma na wewe upate faida. Lakini hakiji kukipitia kila siku, kila mwaka, kila mwezi, hakiji. Lakini Qur'ani hawashibi kwa Qur'ani hiyo wanavyuoni. Wala taltabisu bihi alalsinu, na wala hazibabaiki kwa Qur'ani hiyo ndimi zikawa zinapotoka zatamka hivi. Hapana, zikikamata Qur'ani basi imekuwa ndimi hazipotoki, hazifanyi shaka, hazibabaiki. Wala yakhlaku, na wala Qur'ani haichakai, Qur'ani haiozi, Qur'ani haiwi tena imevurugika, haina nuka, haina maana kuukuu. Ala kathrati raddi, juu ya wingi wa kurejewa rejewa kila siku, kusomwa na kusomwa sura hiyo hiyo, hizo kwa hizo, tafsiri hizo kwa hizo. Hii Qur'ani tukiimaliza, tukianza tena, utaikuta mpya mbichi zaidi, kwa sababu Mtume kasema la yakhlaqu, haichakai, haiwi kuukuu, ala kathrati raddi, juu ya wingi wa kurejewa rejewa. Kila ukirejea ndio Mwenyezi Mungu anakupa maana zaidi sahihi. Wala tanqadhi ajaibuhu, na wala hayamaliziki maajabu yake Qur'ani, kila siku na maajabu zaidi. Wala tanqadhi, na wala hayakatiki ajaibuhu, maajabu yake. Huwa alladhi, Qur'ani ndo chombo ambacho lam tantahi aljinnu, hawakukoma maji.